Naam, ule wimbo ambao umesubiriwa kwa muda mrefu kutoka kwa wasanii wawili wa muziki huu wa Afrika Mashariki, nikimaanisha Harmonize all the way from 255 Tanzania Bongo na Khaligraph Jones kutoka 254 Kenya. Ule wimbo umeshatoka, uko out now na unapatikana katika digital platforms zote. Na katika wimbo huo Harmonize inaonekana amerusha vijembe kwa majirani zake na wahasimu wake ambao ni timu nzima ya WCB, nikimaanisha Diamond Platnumz na crew yake nzima ya WCB. Katika wimbo huo Harmonize mwenyewe leo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Kwame is out now, Harmonize au Single Boy featuring Khaligraph Jones from Kenya. Na Harmonize katika wimbo huo katika verse yake of course ameandika na ameimba maneno ambayo moja kwa moja yanahisiwa kwa lenga WCB na timu nzima ya WCB kwa ujumla, nikimaanisha Diamond Platnumz na watu wake wote ambao wanaunda crew nzima ya WCB. Verse ya Harmonize imebeba maneno ambayo moja kwa moja yanawalenga WCB na kutupia maneno ya kuwakejeli WCB. Harmonize anasema kwamba haters wanatamani mimi nikwame, ila Mungu ndo amepanga mimi nisimame. Nyie si mna TV, kaeni mnitazame. Hayo ni maneno ambayo Harmonize ameimba katika wimbo huo ambao ameshirikishwa na Khaligraph Jones all the way kutoka Kenya, na Harmonize moja kwa moja amewalenga Wasafi na kuwatupia maneno hayo ya vijembe. Of course muziki lazima uwe na timu, lazima uwe na mashindano, muziki lazima uwe na migogoro, ndio soko halisi lilivyo. Harmonize katika wimbo wake huo hakubaki nyuma, moja kwa moja akawatouch na akawagusa, akawarushia vijembe au mahasimu wake wa muda mrefu. Ikumbukwe kwamba Harmonize alikuwa pale WCB na ameweza kufanya kazi kwa takriban miaka 3 pale, na baadaye akajitoa na kuanzisha lebo yake inayojulikana kwa jina la Konde Music Worldwide, na mpaka pale aliposaini wasanii kadha wa kadha pale katika record label ya Konde Music Worldwide. Wasanii hao wakiwemo Ibra, Angela, Chidi, Kili, Amin mwingine anafahamika kwa jina la Country Boy, Country Wizzy. Lakini wasanii hawa wengi wao wameweza kuondoka pale Konde Music Worldwide na Harmonize amebaki na Ibra tu pale Konde Music Worldwide, na pengine hii ni kutokana na sababu za kimaslahi, I mean mgongano wa kimaslahi baina ya wasanii hawa na bosi wao ambaye ni Harmonize mwenyewe. Of course Harmonize baada ya kutoka WCB, of course jamaa huyu alikuwa mtu ambaye amemind sana na ameweza kukasirika sana na ameweza kuvurugwa kiakili na kitendo cha WCB kumdai pesa ndefu sana kiasi kwamba waliweza kumrudisha nyuma kimaendeleo kijana huyu anayefanya muziki wa Bongo Flava na anayefanya vizuri zaidi katika muziki huu wa Bongo Flava. Kitendo hicho of course kilimfanya Harmonize aweze kuichukia WCB na moja kwa moja kuwachukia watu ambao wanaunda crew nzima ya WCB. Haijalishi ni Diamond Platnumz, haijalishi ni Sallam SK ambaye ndo manager mojawapo wa crew nzima ya WCB, haijalishi ni Babu Tale na haijalishi ni Mkubwa Fella. Harmonize ameweza kuwa na beef na crew nzima ya WCB kwa muda mrefu sana, na Harmonize mara nyingi akionekana kuwapinga na kuwatupia maneno ya vijembe na kejeli nyingi hawa watu wanaounda crew nzima ya WCB kutokana na kile alichofanyia kwamba ni akihisi kuwa ni kumkomoa ili aweze kupotea katika game. Mara nyingi Harmonize anarudia hiyo kauli na kusema kwamba WCB wanatamani Harmonize apotee kwenye game ili wao waendelee kutawala soko zima la muziki wa Bongo Flava na East Africa kwa ujumla. Lakini hayo maneno of course hayana ukweli wowote, pengine ni jinsi tu mwanamuziki huyu anavyowachukulia WCB. WCB imeundwa na wasanii ambao wanapambana kila mmoja katika nafasi yake na kila mmoja katika namna ambavyo anakubalika na mashabiki zake. Diamond Platnumz ni msanii ambaye hata ungemfungia beef, hata ungekuwa na hasira naye kwa miaka zaidi ya 100, Ni msanii ambaye huwezi kumrudisha nyuma, tayari ameshajenga mizizi na tayari ameshaota mizizi. Diamond Platnumz yuko kwenye mioyo ya watu wengi, yuko kwenye mioyo ya mashabiki wengi. Diamond Platnumz yuko kwenye mioyo ya watu wengi ambao wanaopenda muziki wa Bongo Flava ndani ya East Africa na Africa na hata ndani nje ya Africa. Of course Diamond Platnumz huwezi kushindana naye, huo ndio ukweli. Na Harmonize mara nyingi akisikika anaongea maneno ya kwa kejeli WCB, kitendo ambacho pengine hakiwafurahishi mashabiki zake kutokana na jinsi ambavyo anaendeleza migogoro ambayo haina tena tija, kwa sababu kama ni pesa kutozwa ameshatozwa na ameshalipa, na kilichobaki pengine ambacho mashabiki wanatamani kukiona kwa Harmonize ni basi Harmonize apambane na aoneshe kwamba anao uwezo wa kushindana na WCB na hamna mambo mengine ambayo anafanya zaidi hayo. Na Harmonize anatakiwa apambane, aweze kuweka nguvu nyingi katika kupambana katika muziki wake na katika kuweza kufanya muziki wake utawale zaidi na usambae zaidi na uenee zaidi katika pande mbalimbali za dunia hii. Muziki wa sasa ni biashara, muziki wa sasa ni mashindano. Ndio maana Harmonize anatakiwa asiendekeze sana mambo ya migogoro na anatakiwa apambane na namna ambavyo anaweza kufanya mziki wake uweze kupendwa zaidi katika maeneo mbalimbali ya dunia hii. Mtazamaji wa Bongo News, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, nikukumbushe tu please, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuona video zetu pindi zinapotoka. Bongo News, the best media. Mina sign out, sina la ziada.